The only message about will change your life once and for all. Some say amen. Reconditioning your personal altar. Lazima kwanza uelewe kabla sijaanza kuhubiri ya kwamba ama sijaanza kufundisha ya kwamba madhabahu ni tofauti tofauti, na Mungu anakuja kwa madhabahu. Mungu, God does not bypass the altar. God comes to the altar. Some say amen. Kwa hivyo kama Mungu atakuja kwako, kuna madhabahu kadhaa lazima apitie. Kama Mungu atakuja kwako, na kama kuna siku hata mmoja Mungu alikuja kwako, hakuja direct, alipitia kwa madhabahu. Maana Biblia inasema Mungu ameliinua neno lake kuliko jina lake mwenyewe. Kwa hivyo kitu yoyote ambayo imeandikwa kwa scripture is very very powerful, na Mungu anaiheshimu sana. Mtu mmoja aseme amen. Kwa hivyo kama kuna njia Mungu aliwahi kuja kwako, kuna madhabahu kadhaa alipitia. Na hiyo ndio importance ya madhabahu. Mahali popote utasikia panaitwa madhabahu, give that place a total respect. Amen. Kwa sababu saa hii tunasumbuliwa bado na madhabahu za baba zetu na za nyanya zetu na si madhabahu za Mungu. What about the altar of God? Mmoja sema amen. Kwa hivyo kama kuna njia siku moja Mungu alikuja kwako, alipitia kwa madhabahu. Na kuna madhabahu kama tatu hivi ndio Mungu akuje kwako. Number one, kuna madhabahu iliyo mbinguni inaitwa heavenly altar, iko kule kwa Mungu. Mahali Mungu ako kuna madhabahu. Amen. Hapo ndipo kuna kuanga na malaika ambao huwa wanaimba, wanaabudu 24/7 kila siku, kuamka usiku na mchana, wanaleta sifa. Ndio maana katika madhabahu sifa ni very important, nyimbo za sifa na kuabudu. Kama kuna kitu ambao ustahili kukichezea ni wakati tumefika nyimbo za sifa na kumwabudu Bwana. Amen. Hiyo kucheza huo unaona tunacheza hapa kwa Mungu, hiyo kuinua mikono tunainua kwa Mungu, it means a lot because there is another altar in heaven ambao all the time wanainua mikono, wanainama, wanavua mataji yao ya heshima, wanaamka tena mbele ya madhabahu ya Bwana. Na ndio Biblia inasema vizuri kabisa, hata tutakapotoka dunia hii, kule mbinguni itakuwa ni sifa, ni praises, hakutakuwa na mahubiri. Ile kitu kingine yote itakwisha hapa duniani, mahubiri itakwisha, miujiza itakwisha, deliverance itakwisha, prophecy itakwisha. Tukifika mbinguni ni kuabudu peke yake na kumsifu Bwana. Amen. Na kwa hivyo madhabahu ya kule mbinguni ina characterize na hizo vitu. Kuna nyimbo na kuna sadaka huwa zinashuka pale. In actual sense, before the blood of Jesus came to us, it was in heaven. Amen. Maana Revelation inasema vizuri kabisa, na walimshinda shetani kwa damu ya Yesu mwana kondoo. So before the blood of Jesus came hapa duniani, ilikuwa mbinguni, na ndio maana Yesu ana damu ya Yusufu. Tumoja sema amen. Yesu ana damu ya mwanadamu. Damu ya Yesu Kristo, it was a very holy blood because it came from heaven. Ilikuwa inafanya nini in heaven? It was a sacrifice deal in heaven. Na tukitoa sadaka zetu zile tunatoa hapa, huwa pia zinapelekwa mbinguni. Imeandikwa katika kitabu cha Revelation, malaika huwa anakuja na checheto, anachota ile roho ya sadaka. Hatachukua ile karatasi, lakini atachukua hiyo roho. Na maandiko inasema huwa anaenda anatupa kwa madhabahu ya mbinguni. Amen. Na maandiko inasema anapotupa pale huwa kunatoka moshi unaingia kwa mapua ya Mungu. Tumoja sema amen. Na hapo hapo huwa kuna rushwa moto duniani. Are you here somebody? Hiyo scripture nimeisoma mara kadhaa hapa na sasa sitarudia hapo hapo. Lakini kwa kwanza nataka kukuonyesha kwamba mbinguni kuna madhabahu na hiyo madhabahu iko na sifa na ina sadaka. Amen. Na iko mbinguni. Aya, tukitoka tukikuja duniani kuna madhabahu ambayo inaitwa madhabahu ya kuhani. Kuhani ni mtu ambaye amekubaliwa na Mungu kuhost watu wengine watumie ile neema ile madhabahu. Kwa hivyo tukifika hapa duniani kuna ile madhabahu inaitwa a corporate altar ama priest altar. Hiyo ndio altar ambao wale watu ambao hawajachaguliwa wawe kuhani ama they are not being, they are supposed to be under the priest, huwa wanaletwa kutumia ile neema ile madhabahu. Kizungu huwa tunaita still a corporate altar, na ndio hii unaiona hapa. Pigia Yesu makofi mazuri. This is not is this is an altar, a corporate altar, but is managed by a priest. Kuna mtu ambaye anawajibika na atatoa hesabu yake na chochote kitafanyika hapa, na huwa anatoa, na si lazima aende kuambia Mungu. Mungu akija kiroho ananakili kila kitu yote imetendeka hapa. Akiappear to the spirit, ana take every record of everything that Altar. Basi namba 3 ambayo ndio ninaongea juu yake is the personal altar, na hiyo ni madhabahu yako mwenyewe kibinafsi, a personal altar. And before I explain about a personal altar, Mungu kabla hajakuja to your personal altar, anapitianga hizo madhabahu zingine mbili, na kama sasa kuna kitu atakutendea, lazima madhabahu yako iwe in the right position. Oh, sema amina niendelee. Somebody say, my Father, my Redeemer, help me to recondition my personal altar. Kwa hivyo sasa Mungu anaweza kuwa anataka kukutendea kitu, na kama madhabahu yake na hii iko sawa na yako haiko sawa, ule muujiza utakuwa umekuwa aborted. Mara nyingi sana siku ile utasikia watu wakitoa testimony, kwa sababu hata leo tuko na vipindi vya testimony hapa. Ukisikiza huyo mtu, hata kama ushuhuda ni kidogo ama ni kubwa ama iko namna gani, utaona vile mtu huyo mtu vile alikuwa amejiandaa. Utasikia akiongea maneno maneno hapa ambao yamejificha. Kila ushuhuda uko na something that inakwanga inatu excite kulingana vile huyo mtu alikuwa prepared ama aliandaa madhabahu yake. Tumoja sema amina. Kila mtu vile uliandaa madhabahu ndio huwa Mungu anakutembelea, na kama hujaandaa madhabahu Mungu hawezi kufika kwako, maana kitambo Mungu afike kwako anakujanga kwa madhabahu yako pia. Amen. Mwanamke huyu aligusa pindo la Yesu Kristo akapona, lakini unaona hapo kimbele maandiko inasema alijiambia, alijiambia. That means kuna vile alijitengeneza madhabahu yake. Amen. Are you here somebody? Somebody say, my Father, my Redeemer, help me to recondition my altar. Amen. Hallelujah. Kwa hivyo kila mtu ana madhabahu yake, na kama hutatengeneza madhabahu yako kiindividual, Mungu atakuwa anakuja na anakuwa limited hapa tu, hawezi pita kwako, maana your altar is not in good condition. Are you here somebody? Your altar is incorporated, ama it includes your spirit. Your personal altar incorporates your spirit, your soul, your mind, your heart, and your body. Anything that happens in your spirit, anything that happens in your soul, anything that happens in your mind, anything that happens in your heart, anything that happens in your body, it can affect your personal altar. Are you here somebody? Madhabahu yako inahusisha spirit yako, inahusisha your soul, nafsi yako, inahusisha moyo wako, inahusisha akili yako na inahusisha mwili wako. Kitu yoyote itatendeka kwa spirit yako, it can affect your altar. Kitu yoyote itatendeka to your soul can affect your altar. Kitu yoyote ita happen kwa mawazo, kitu yoyote utawaza can affect your altar. Huyu maandiko inasema huyu mwanamke alijiwazia mwenyewe, alijiwazia. So anything that happens in your spirit, in your soul, in your mind, in your heart and in your body can affect your altar positively or negatively. Are you here somebody? And that is why reading the word of God is very important. Hearing the word of God is very important. Because it renews, the Bible says, the word of God renews our mind. Kwa lugha ya kisasa, it updates. Amen. It updates our thinking. It aligns ourselves with the will of God, reading the word of God and continuously listening to the word of God. Tumoja aseme amina. So hizo vitu tano zinahusisha madhabahu yako. Kimoja kikiingiwa na shetani, madhabahu imekatika. Na shetani ni mjanja sana. Saa hii unaona umekuja hapa, anajua kuna muujiza wako uko hapa. Mungu hafanyangi vitu vya mchezo. Anytime you come to this altar, there is your miracle. Amen. Na Mungu hachezangi, na pia shetani naye ni mjanja. Kwa hivyo anajua saa hii there is a miracle for you here. So he will temper your mind. He will temper with your spirit. He will temper with your body. He will temper with what you speak and what you think and what is in your heart and what is in your soul. You know, mkono mmoja sema, my Father, my God. Chochote ambacho kiko ndani ya madhabahu yangu na hakikupendezi, kiniachilie saa hii katika jina la Yesu. The words that you speak, the words that you speak, they are engines. They can affect your altar in a positive way or in a negative way. They are a covenanting agent. Words are covenanting agents.
Kama kuna kitu unastahili kukiheshimu sana ni neno ambalo unatoka kwa kinywa chako. Afadhali ile haijatoka, lakini ile imetoka ni hatari sana. Kwa hivyo kitu yoyote utaongea, kitu yoyote utaongea na inatokana na kile uliwaza, na pia itategemea ulikutana na nani. Hizo ni vitu vitatu nimeongea kwa dakika moja. Yule mtu ulikutana na yeye alikusaidia kuwaza, sababu kuna kitu, kuna input ya mawazo aliweka kwako. Hicho uliwaza ndicho uliongea. Oh my God, I'm talking to the wrong people. Kwa hivyo wale watu unakutana na wao, wale watu unakaa na wao, wale watu umewapatia sikio ya kukuongelesha, kama madhabahu yao ni maovu, wataharibu madhabahu yako automatic. Kulikuwa na mama hapa tulikuwa tunamwombea jana. Tulipokuwa tunamwombea alikuwa ameleta mtoto wake ako na kifafa. Amen. Alipofika hapa nikasema mtoto wake hana kifafa, mama roho iko ndani ya mama. Yule alimleta akasema hata mama mwenyewe alikuwa ameniambia hivyo. Unaona amejiandaa. Hey. Are you here somebody? Na unaona yule mtu aliongea pamoja ndio wakuje hapa. Huyo mtu alichangia madhabahu yake kuwa na imani. Kwa hivyo kuna watu wengine, wala watu wanakuongelesha wanachangia kubomoa madhabahu yako. Kwa hivyo ni vizuri sana kukubali ya kwamba wale watu wanakaa na wewe lazima uwaweke kwa ratili. Maandiko inasema wawili wataendanishaje pamoja bila kukubaliana? Kwa hivyo kama kuna marafiki na watu unakaa na wao na hamkubaliane mambo ya kimungu, na sio tu mambo ya kimungu, ama hamkubaliane mambo ya hii madhabahu, wale watu kwa njia moja ama njia nyingine wanaumiza madhabahu yako. Na unaweza kuja church miaka na mikaka na ubarikiwe na Mungu na uone Mungu, lakini baraka yako na wachana hapa ni kwa sababu ya watu ambao umekaa na wao wakakunenea, walipokukunenea wakakupatia uwezo wa kuongea. Are you here somebody? Katika yale maneno huwa unaongea, 30% ndio yako, 70% imechangiwa na watu wengine. Amen. Utaona nikipatia mhubiri hapa, hawa niko na wao hapa wahubiri, maneno yake ile ataongea tu ni 30%, 70% ni ile amesikia nikiongea hapa. Amen. Is that true, pastors? It's very true. Very true. Maneno yale 70% ni yale amesikia nikiongea. Maana ile maneno unaongea 70% imechangiwa na watu wengine. Kwa hivyo kama wewe utajiunganisha na watu ambao wana connect na madhabahu na wanaongea mambo ya madhabahu ya Mungu vizuri, watasaidia madhabahu yako. Lakini kama utajiconnect na watu ambao wao hawana madhabahu ama madhabahu zao zenyewe zimekufa ama hata hawajui mambo ya madhabahu, utarealize ya kwamba utakuwa unakuja this church but you are very very empty. Even the one that is spoken here cannot help you. Amen. Ninajua in one way or the other, kuna siku ulisikia tukihubiri hapa na maybe ukaenda mahali pengine ukasikia a similar message kama ile tumehubiri hapa. Or in one way or the other, najua kuna mtu mlienda pamoja, maybe ukasikia akiongea na hakuwa church, lakini ni kama anaongea vile tumeongea. Huyo ni mtu madhabahu yake inakubaliana na madhabahu ya Mungu. Mtu mmoja aseme amina. So pia in other side, wakati ambao unakutana na watu na unaongea na watu ambao they are not supporting the altar, hawaongei mambo ya Mungu, hawaongei mambo ya kujenga imani yako. Yale maneno watakuambia ndiyo tu utaongea, na you will injure, you will destroy your personal altar. I'm telling you, if you will recondition, if you are going to condition your altar, kama utatengeneza madhabahu yako na uanze kuyatunza, Mungu atakuwa anakutembelea usiku mchana, kila wakati, in Jesus name. Pokea neema katika jina la Yesu. Are you here, somebody? 1 Corinthians 6 verse 19. Don't you know that your bodies are the temples of the Holy Spirit in you, when you have received whom you received from God? 1 Corinthians 6 verse 19. Don't you know that your bodies are the temple of the Holy Spirit in you, whom you received from God? Anajaribu kusema ya kwamba kwani hamjui ya kwamba mwili wako ni madhabahu? Mwili ni madhabahu. So because the soul, the mind, the heart and the spirit, They are housed in the body. Amen. Are you here, somebody? In other words, ni kama tuseme hivi, hiyo scripture ni kama inasema hivi. Inasema kwani hujui hii mjengo yote kuna madhabahu ndani. Amen. Sasa mwili wako ni kama hii mjengo vile unaona. Na Mungu anasema kuna madhabahu ndani. Kwa hivyo kile kitahappen, kwa sababu the body is the one which has housed the mind, the soul, the spirit and the heart. Anything that happens kwa hizo zote zina affect the altar. Jumuiya sema amina. Inua mkono mmoja, sema, my Father, my Redeemer. I pray in the name of Jesus that my altar will not be destroyed in the name of Jesus. Kwa hivyo kitu yoyote Mungu ataachilia kwako katika hii madhabahu lazima itaingia kwa madhabahu yako ndio ifanye kazi. Lazima itaingia kwa madhabahu yako, na ikiachiliwa ikute madhabahu yako ni haiko sawa, ile kitu itarudi kwa madhabahu. Na ndio maana katika hii madhabahu ama katika madhabahu za Bwana, mtu anaweza tolewa unabii na ikose kutimia, lakini mtumishi wa Mungu was 100% in the spirit. Hata Mungu anaweza ongea na wewe kitu hapa saa hii na ikose kutendeka kwako. Na Biblia inasema God is not a liar because he is not a son of a man. Amen. Kwa nini Mungu anene kitu kwako in a very specific way na ikose kutendeka? Because of your personal altar. Hallelujah. Hallelujah. Kuna madhabahu kama hizi na Mungu hakuji hii corporate altar, na Mungu huwa hatembei na Mungu hafanyangi kitu. Kwa nini Mungu asifanye kitu kwa hiki katika hiyo madhabahu? Because of the condition of the altar. Hallelujah. Kwa hivyo pia kuna watu ambao na wao Mungu hata akanena kitu, hata akataka kufanyia kitu, he has been limited by the way you have treated your personal altar. It's my prayer that kuanzia leo utaweka mazingira mazuri katika madhabahu yako na Mungu atakutendea. Amen. Last week nilienda kwa apostle na nilipata kibali na nilienda kuongea na yeye na tulikaa pamoja na tulikula pamoja na nilisema mbele ya watu kwa maneno mazuri. Kwa nini alinisema? Nilianza kujenga madhabahu yangu kwenda kwake kitambo, na nimeongea hapa mara nyingi zaidi. Hakuna kitu ina happen automatic. You must build on that altar. Lazima utajijengea hapo. Hakuna kitu itakuja kwako automatic. Lazima ujenge madhabahu. Sema, my Father, my God, nisaidie nijenge madhabahu yangu katika jina la Yesu Kristo. Kibali haipatikani namna hii, ni madhabahu itakuongelelea hapo mbele. Baraka haipatikani namna hii, ni madhabahu yako itaongea. This altar can be in a very good status, lakini ikose ku alter your life because your personal altar is very weak. Your personal altar cannot receive. It does not have ability to receive. Are you here, somebody? Somebody say, my Father, my Redeemer, help me to understand my personal altar.
To understand my personal.
Are you here, somebody? Na that is why sometimes unaona tunahubiri hapa na mtu mwingine pale anashika hiyo neno inaingia ndani yake, na mwingine tu amekaa mahali na pia anaweza kuwa na yeye analala. The same same man of God is preaching revelations on this altar. Another person sitting somewhere is totally asleep. Ama mwingine akili zake ziko mbali sana, hata ashughuliki nini kinaendelea. Na kuna mwingine anasikia that wow, ni kama inafanya kufinyiliwa ikiingia ndani yake moja kwa moja, inasukuma inaingia. Tofauti ni nini? Tofauti ni personal altar. Oh my God, are you here, somebody? Tofauti ni personal altar. Mungu anaweza kuwa anatembea hapa kanisani na mtu mwingine. Niliona siku nyingine hapa ninaombea watu, Mungu anatembea na mtu mwingine anasema afunguliwe mlango aende. Inaitwa personal what? Personal altar. Huyu mwingine hata aconnect nini kinaendelea hapa na watu wanaendelea kubarikiwa. Na huyu anasema afunguliwe mlango aende, si ati ana helikopta yake, si ati ana mashamba yake, ni mtu maskini hoyaye. Lakini hilo neno alimsaidii. Kile kinatendeka hapa cha Mungu akimsaidii, maana madhabahu yake it is very very weak. Na kuombea katika jina la Yesu ya kwamba madhabahu yako yatakuwa kwa hali ambayo inayostahili na utapokea baraka katika jina la Yesu.
Amen.
Can I talk to somebody? Unajua ninaweza kutabiria Geoffrey hapa, nimwambie Geoffrey, nimnenea maneno ya Mungu, na mtu mwingine amekaa pale karibu, si Geoffrey, hata si mwanaume kama Geoffrey, amen. Hata.
Hata sio minister, amekaa huko huko tu mahali tu yeye. Nitamkie Geoffrey na yule ako pale aichukue zaidi ya Geoffrey. Are you here, somebody? Ndio sometimes when I'm prophesying unasikia nikisema a prophecy for one is prophecy for what? For all. So ukisikia mtu ananenewa a prophecy, anaweza kuwa madhabahu yake hata iko sawa. Just take it. I'm telling you, take it. Are you here, somebody? Take it. Na kuna watu hapa, I will never prophesy to them, lakini watabarikiwa washangae. Because prophecy inaachiliwa, wao wametengeneza madhabahu. They take it. Ah, pokea revelation. Nasema pokea revelation. Inua mikono yako, sema every prophecy that will be released on this altar, I will take it in Jesus' name. I will take it in Jesus' name. I will receive it in Jesus' name. Put your hands together for Jesus Christ. Am I blessing somebody, by the way? Madhabahu yako huwa pia inategemea maombi yako. The way you pray. The way you pray. Maombi is very important. Reading the word of God, praying, and the people you associate with. They can destroy your altar or they can build your altar. Ni vizuri sana kujifundisha, na njia nzuri ya kuwa mwombaji mzuri ni kuattend ibada zaidi. Maana there is no way you can pray more than wala watu vile wanaombaka wakiwa kwa ibada. Amen. The more you attend services, the more unapataka moto wa kuendelea. The more una attend Sunday to Sunday service, hata kama utaombaje hapo katikati, kuna kanguvu fulani hauna. Amen. Like kwa sababu maombi, Biblia inasema one will chase 1,000, but two 10,000. So ukiwa peke yako huko, hata kama utaomba masaa 25, utachase only 1,000. Lakini tukiwa hapa na tuombe 1 hour, we will chase 10,000. Think about how we 10,000, how we 10,000, how we 10,000, how we 10,000, 10,000, 10,000. Utakuta ya kwamba kiroho tumefanya kazi nzito sana. Are you here, somebody? So the more you connect to the services, the more you attend services, the more your prayer life is powerful. Kuna watu wanaweza kugauge themselves. You know me, I don't attend services, but I normally pray a lot. I'm a prayer warrior. No, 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 no. The more you are here, two are better than one. Chochote wawili watakubaliana hapa kitakubalika mbinguni. Sio chochote mmoja atakubali, wawili wakikubali. So the more you keep attending service, you are in the morning glory. Hiyo kazi umefanya ni kubwa. You ulikuwa jana, ulikuwa Friday. Itafutie wakati wako. Ingia kwa ibada za maombi. Amen. And I'm telling you, prayer life inafanya madhabahu yako ikuwe sahihi. Inua mkono wako, sema, my Father, my Redeemer. My altar will never remain the same again. In the name of Jesus. Put your hands together and appreciate Jesus. 1 Corinthians 10:21. 1 Corinthians 10:21. You cannot drink the cup of the Lord and the cup of demons too. You cannot have part of both Lord's table and tables of demons. You cannot drink the cup of the Lord and the cup of the demons too. You cannot have part of both Lord's table and temples of demons. Inaitwa wale watu unashirikiana na wao. Amen. Biblia inasema ya kwamba hakuna vile utakula meza moja na mashetani. Kwa hivyo, in other words, kama you will keep all the time associating yourself with the people who don't believe God. Na sisemi ya kwamba sometimes hatuingiani na wao, tutafanya biashara na Waislamu, tutafanya biashara na watu ambao wasiokoka, but it will only be in a business platform. Amen. But the more unaingia na watu ambao hawamjui Mungu, hawampendi Mungu, wanaongea kinyume na Mungu, wanakejeli kazi ya Bwana, the more you are destroying your altar. Amen. Nilipojua that revelation, nilifunga milango yangu sana. Hutanipata kwa watu wengi sana, na si ati sikutani na watu, lakini anytime nikisense ndani yako ya kwamba you fight my God, I will not maintain relationship with you no matter what. Am I talking to somebody? Anytime I find that you fight my God, you fight what God is doing here, you fight my spiritual father, you fight our church, you fight the grace that God has given us, I disconnect myself completely with you. Even if you are on Facebook, I will never like your comment. I will never comment on your status. You will never see me anywhere around you. Are you here, somebody? Hautanipata nikicomment, hautanipata nikipost kwako, hautapata nikilike kwako. You will never find me anywhere near you. Because I want to protect my personal altar. Sababu kile unafanya it will affect me. Na inasema vizuri kabisa, don't share one table with the demons. They will define you. Amen. Toka hapa hata ukiwa umevaa suti nzuri, suti ya white nzuri, na uenda ukacheza na nguruwe. Zile nguruwe zitakupaka uchafu. Utatoka hapa na uchafu wa nguruwe. Please protect your garment of righteousness. Hallelujah. Kwa hiyo watu wale unaungana na wao, wale watu unaongea pamoja, kwa sababu maneno ni covenant. Nikiongea na Israel, unaona sasa vile naongea, anafanya fanya hivi, asha covenant hiyo. Amen. Kwa hivyo maneno yale nitaongea na Israel ni covenant, na kuivunja si rahisi, maana itabidi nimulete tuongee against what we said, which is very hard. Am I talking to somebody? Nikiongea na Ruth kitu fulani, akiongea nasema ndio, nasema ndio, na yeye anasema ndio, nasema ndio. Kama sio kitu ya Mungu, those words will fight my altar. Na kitambo niondoe yale maneno, nimuite tukae tena tuanze ku reverse, which is very hard. Am I talking to somebody? Ni ngumu sana kuita wale watu mliongea na wao wiki hii, mkae kwa meza tena muanze ku reverse. Amen. Oh, am I talking to somebody? Somebody say, I'm going to protect my altar. In the name of Jesus. I can't hear you. Somebody say, my Father, my Redeemer, I'm going to protect my altar.
I'm going to protect my in the name of Jesus.
In the name of Jesus. Hallelujah. Umewahi, sijui kama umewahi kukaa na hao watu wakubwa. Hao watu wakubwa ni kama wana tabia nyingine, ni kama huwa wanajiringa, lakini si kujiringa. Amen. Kuna vile wana notice na wanajiprotect. Utakuta hata ukienda kwake umepimiwa madakika, na pia lazima ubook appointment, na katika hiyo appointment uandike hapo chini unataka kunionea nini. Amen. Hiyo tu ni ya kidunia, lakini kuna wisdom wako nayo ya kwamba they must protect themselves kulingana na vile watu wanawanenea na zile vitu watasikia kwa watu. Hata utaenda kwa secretary yake akupime, akuulize unataka kumuonea nini, elezea yote hapo, akusikie ukiongea, akimaliza kuona you have something valid ndio atakubali uende. Lakini kama hauna kitu valid ama inaweza saidia mkubwa, atakwambia that one we can solve it here. They protect themselves. It's the wisdom of this world, but they protect themselves. Are you here, somebody? Pigia Yesu makofi mazuri. Have you ever asked yourself, kwa nini ukienda pale kwa barabara utakuta mtu ako na gari na anaenda peke yake, na anaona watu wengi hapa hawana magari, wanangojea hapo kubebwa na hawezi kuwabeba, anaenda peke yake. Amen. Hata atakuta unanyeshewa na mvua kwa barabara, utajaribu kusimamisha. Nilikuwa nasimamisha, najaribu kusimamisha, nasikia kuwalaani, lakini hata kuwalaani huna gari. Amen. Nasema kwani mundu leo nondo nuwe waimgwenye ngai na pena ndwa, lakini na mapena. Amen. Anapita hapo unanyeshewa na mvua na hawezi kubeba wewe. Ha? Hawezi. Kwa sababu gani? Some of them, they have this intelligence. They are protecting themselves. Amen. Mhubiri kama mimi ambao nimeenda na nimehubiri nikitembea na basi, naweza kukuambia ya kwamba Mungu akubariki na gari is very important. Mungu akubariki na gari is very important. Nilikuwa natoka fast na fast Monday, Tuesday, Wednesday na Thursday naenda kuchukua basi. Nimejiprepare myself with a very good message. Naongea kuhusu usikule meza moja na watu walio na mashetani. Na natoka Nairobi. Kwenda Nairobi nakutana na watu hapo wanaongea uongo, wanaongea masengenyo, na hakuna vile naweza jiondoa kwao, maana wako hapa, wamekaa na mimi hapa. Amen. Kwa hivyo wanadivide, wanaharibu madhabahu yangu pole pole, pole pole, pole pole. Tukija kufika Mtito Andei wameniharibu kwa anga kabisa. Wameniambia vitu vya kwao, wameniambia vitu vya kule vile walifanya, waliniambia vile walipiga mtu. Hapo hapo tena tunarudi tena tunawekewa ngoma ya Mbongo ya Tanzania. Wanacheza wakiwa uchi. Hata ukataka namna gani utakuta tu umeona. Amen. Ni vile tu kuna tofauti ya kuangalia na kuona. Haleluya. Unaweza kuwa uliangalia lakini hukuona. Amen.
Nakuta tu niliangalia, lakini sikufanyaje? Sikuona. Unajua kuona ni kule kuwa na intention. I'm purposely looking for this with intention. Lakini kuangalia ni ile kupitisha macho tu. Ninasisha na lakini neno wangu. Amen. Kwa hivyo nikikuja kufika Mtito Andei, nilikuwa empty. Ile mafuta yote nimetafuta Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday imeisha. Si kutaka kwangu, lakini kwa sababu ya kuhusiana na madhabahu ya watu walio na mashetani, they have affected my altar. Na kama wewe ni mtu unajua kuangalia vizuri, unaanza kuangalia tangu ni wachane na hiyo, nianze kuja na njia nyingine, ministry imebadilika. Am I talking to somebody? Mungu akupatie vitu katika jina la Yesu. Nasema Mungu akupatie vitu katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri tena zaidi. Kwa hivyo yale madhabahu wala watu unajihusisha na wao na zile vitu wamebeba, in one way or the other they will affect you. Na kuna watu wako hapa, lazima tukimaliza ibada kama hii, watu wengine wako kwa simu yako uwadelete kabisa hizo contacts. Amen. Na sehemu zingine unaendanga uwache kabisa, na kama hutawacha basi utajikaanga na mafuta yako na utajikula mwenyewe, maana hakuna siku Mungu atakuja kwako, maana you have been affecting your own personal altar. Kuna sababu kubwa, wakati Yesu alikuwa anamaliza kuhubiri, maandiko inasema alikuwa anaenda mahali pake pasiri. Alikuwa anakuja tu ministry, akitoka ministry anarudi tena anaenda huko. Kuna reason kubwa sana kama siku moja utakuwa mchungaji, ukuwe na mahali pako pasiri na uwe na milango mbili tatu kama mimi. Amen. Unafunga ya kwanza na unafunga ya pili, ndio kusiingie mtu, ndio protect your altar. Are you here, somebody? Because it is your personal responsibility, not God's responsibility. It is your personal responsibility to protect your altar. Ukitufungulia mlango kila mmoja wetu, kuna wale wametumwa na shetani hapo katikati and they will destroy you. Amen. Na watakunyima kukutana na muujiza wako. Wewe hautajua, lakini siku hiyo Mungu alikuwa ameachilia kitu and it will not manifest in your life. I pray and again I pray in the name of Jesus, receive grace to protect your altar in Jesus' name. Hallelujah. Anaweza tusomewa kitabu cha Ezekiel 47 verse 1 mpaka 12. Ni mrefu kiasi lakini ina maneno mazito pale ambayo nataka Mungu atusaidie. Your corporate altar will only cooperate with you when your personal altar is in the right condition. Your corporate altar, this corporate altar will cooperate with you when your personal altar is in correct position. Kuna mahali nilienda kwa church and I was very, very embarrassed and frustrated by the members of that church, that church I went. They are in the same church, they are talking against, wanaongea vile watu wana maringo, wanaongea vile watu so and so amevaa, hapo hapo tuko kanisa. Wanaongea vile mke wa pasta anakaa, wanaongea vile watoto wa pasta. Yani in the same same church. They are destroying themselves in the same same church. They are destroying their altar. Kuna maneno kabisa haistahili kusikika kwako the rest of your life. Because hiyo maneno unaongea ni ngumu sana kuirudisha ama kuitoa kwa anga yako. They in the same same church. Wanaongea vile huyu haimbi vizuri. Ha, huyu asipendagi akiimba kwanza anaimba vibaya. Huyu wako hapo hapo kanisa. So the altar they serve will not even alter their life, will not even bless them. Hata kama watatoa sadaka za aina gani, maana their personal altar is not cooperating with the corporate altar. Oh, kama unabarikiwa pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Are you here, somebody? I was so embarrassed, so embarrassed.
Yes.
Kusikia vile wanaongea na tuko kanisani, hata nikatoka kwa hiyo kiti nikahama kabisa. Nikaenda kitu kingine. Let me tell you, ile miaka yangu nimekuwa mshirika, wacha nikuwa pastor. Ile miaka yangu nimekuwa mshirika, si kupenda urafiki wa watu kanisani, maana nilijua vile wako. Nilikuwa nasema mimi naenda kubarikiwa na ile kazi basi anatupatia tunafanya, lakini urafiki mwingine wa hapa ati tukitoka hapo tunaenda kutana kwako, tunaenda kukula kwako, utanipatia mastori mpaka uharibu ile message nilihubiriwa. Amen. Are you here, somebody? Kuna watu ukitoka na wao hapa church leo hii, mkienda nyumbani, kitambo kufika kwa nyumba, mshaharibu ile message ilihubiriwa, ile unabii ilitolewa hapa mshaharibu, kila kitu kilinenwa hapa mshaharibu na maneno yenu. Are you here, somebody? So I was very, very careful.
Yes.
Nilikuwa nakuja church mimi na mke wangu.
Na tukitoka hatukutaka ile ushirika, na kama ni kitu ya tunaongea haraka haraka tumalize. Hii mikutano ya kukaa masaa 15 mkiongea ndio mashetani huchukua nafasi. Please value yourself.
Amen.
Value yourself. Am I talking to somebody?
Amen. Yes.
Pigia Yesu makofi mazuri kama unabarikiwa. Alafu nisomee Ezekiel 47 verse 1 to 12.
Yule mtu akanirudisha kwenye kiingilio cha hekalu. Huko maji yalikuwa yakitoka chini ya kizingiti cha hekalu.
Sikia, yule mtu huyo ni malaika definitely alimleta mtumishi wa Mungu katika kiingilio cha hekalu. Sikiza vizuri nikufundishe. Kiingilio cha hekalu si ile mlango na si ile mlango. Kiingilio cha hekalu ni madhabahu. Mungu akikuja katika hii kanisa apitii milango wala madirisha. Madhabahu ndio mlango wa mbingu.
Amen.
Amen. Kwa hivyo malaika akaleta yule mshirika ama yule mtumishi akamuonyesha kiingilio cha hekalu.
Amen.
In other words, alimuonyesha mahali madhabahu imesimama. Endelea.
Huko maji yalikuwa ya huko.
Rudi to your position, okay. Sema, my Father, my God.
My Father, my God.
Nataka kujiunganisha na kiingilio cha hekalu. Nataka kujiunganisha na kiingilio cha hekalu. Haleluya. Okay, endelea tusikie.
Yule mtu akanirudisha kwenye kiingilio cha hekalu.
Aha.
Huko maji yalikuwa yakitoka chini ya kizingiti cha hekalu
Na hapo katika kiingilio cha hekalu kulikuwa na maji ilikuwa inatoka inatiririka
kuelekea upande wa mashariki, kwa maana hekalu lilielekea mashariki.
kuelekea upande wa mashariki. Endelea.
Maji yalikuwa yakitiririka kutoka chini ya upande wa kusini, wala ya kusini wa lango la hekalu, kusini mwa madhabahu.
Aha.
Kisha akanipeleka nje kwa njia ya lango la kaskazini, akanizungusha kwa njia ya nje mpaka lango la nje upande wa mashariki, na maji yalikuwa yanatoka upande wa kusini. Yule mtu kwa uvito wake wa kupimia akapima mita 500 kwenye maji. Maji yalifika kwenye nyayo tu. Kisha akapima tena mita 500, akaniongoza kuvuka maji. Maji yakafika mpaka magoti yangu. Akapima tena mita nyingine 500, naye akaniongoza kuyavuka maji. Maji yakafika mpaka kiunoni mwangu. Akapima mita 500 nyingine, na mto ukawa na kilindi kirefu, hata sikuweza kuuvuka tena. Haikuwezekana kuvuka ila kwa kuogelea. Yule mtu akaniambia, wewe mtu, zingatia mambo hayo yote kwa makini. Kisha akanirudisha mpaka ukingo wa mto. Nilipofika huko, niliona miti mingi sana kwenye kingo za mto. Akaniambia, maji haya yanatiririka kupita chini hadi Araba, na yakifika huko yatayafanya maji ya bahari ya chumvi kuwa maji mazuri.
Okay, amen.
Amen.
Ah, sawa. Achia tu hapo. Maandiko nasema hivi, nataka sasa unisikize nikuletee hiyo Ezekiel. Maandiko nasema, na nikaona maji inatoka katika kiingilio cha madhabahu, na hiyo maji ilikuwa inatiririka, ilikuwa inatiririka, ilikuwa inatiririka, ilikuwa inatiririka. Na basi yule malaika akampeleka mahali pengine ambao kulikuwa na different levels of ile maji, different levels. Mara ya kwanza mahali alionyeshwa, alipitishwa mahali ambao maji ilikuwa inafika pale kwa ngulimo. Amen. Akapelekwa mahali pengine maji inafika hapa. Akapelekwa mahali pengine maji inafika hapa. Akapelekwa mahali pengine ile ile tu maji ya madhabahu, akapelekwa mahali pengine ambao angeweza kupita unless mtu aogelee. Amen. Na maandiko inasema huko huko mwisho akapelekwa na huko huko mwisho akaenda kukuta kule maji imefika, kuna sehemu ambao kumemea miti. Na anaenda huko huko mwisho, anasema ya kwamba akija kumalizia ya kwamba sehemu zingine ambao kulikuwa na maji ya chumvi, ile maji ilitakasa. Are you here somebody? Na akaambiwa zingatia mambo ambao nimekuonyesha. Let me give you a revelation of that. Wakati maji ilitoka kwa madhabahu Ni wakati neno la Bwana limeachiliwa kwa madhabahu. Neno la Bwana katika Biblia, sometimes it is water, it is referred as water. Are you here, somebody? Kwa hivyo maandiko inasema ile neno lilipoenda, kuna watu tu iliwaaffect mpaka pale kamguu mahali wanakanyaga tu peke yake. Kuna watu wengine the impact ilikuwa inaweza kufika hapa kwa magoti. Kuna watu wengine the impact of the same same word walikuwa wanaweza kufikwa hapa kwa waist. Kuna watu wengine the impact of the word covered them. Are you here, somebody? Kwa nini kuna watu tofauti tofauti na wanaafektiwa tofauti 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 na the word of God? It is because of the condition of their altar. Amen. Hiyo maji licha kwamba ilitiririka the same, kuna wale ambao ilifika hapo, kuna wengine ambao ilifika kwa goti, kuna wengine ambao ilifika kwa waist. Na ni the same wakati Yesu anasema ya kwamba na mpandaji mbegu alienda kupanda, zingine zilianguka kwa miba, zingine zilianguka kwa mawe, zingine zilianguka kwa njia, na zingine zilianguka kwa mchanga wenye rutuba. Zote zingine zilimea, zingine hazikumea. Tofauti ni nini? Ni madhabahu, personal altar. Mpandaji mbegu alipanda the same in a equal way, lakini zote hazikumea the same. Zingine zilichongwa na miba, zingine zilipeperushwa na ndege. Hao ndege ndio tunasema wale watu ambao they have demonic altars. Am I talking to somebody? Inua mikono yako, sema, my Father, my God.
My God.
Maji yoyote inaachiliwa katika hii madhabahu
Maji yoyote inaachiliwa katika hii madhabahu
italeta baraka kwangu katika jina la Yesu.
italeta baraka kwako katika jina la Yesu.
Amen. Ikienda kufika kule mwisho inasema ya kwamba na huko maji ilifika kulimea miti.
Amen.
In other words, ile neno ilitenda miujiza. Ile neno ilitenda miujiza.
Aha.
Kuna watu hata wakasikia neno la Mungu namna gani, hata wakakuwa na mhubiri mwenye ufasaha wa neno namna gani, they will never change because their altars cannot allow the word of God to perform a miracle. Are you here, somebody?
Aha.
Are you here, somebody?
Yes.
I believe in this church we have one of the best teachers of the word in our midst.
Amen.
Ile mahubiri tuwa tunawaletea hapa is one of the powerful messages you will ever hear anywhere you will go.
Amen. Hallelujah.
Why can you put your hands together and celebrate us?
Hallelujah.
I'm telling you for free. The message that we give you on this altar, utaenda sehemu nyingi, you will never hear about it. Amen. Lakini sio watu wote wanasaidika. Kwa sababu gani? Because of the condition of their own heart, the condition of their own altars. It's my prayer, ukiondoka hapa Mungu atakusaidia katika jina la Yesu. Sema haleluya.
Amen. Hallelujah.
Things that can destroy your personal altar, na nikirepeat tu kidogo kidogo zile nilikuwa nimeongea. Number one, people you associate with. If they are evil, they will destroy your altar. Kuna wahubiri saa hii waliisha, sio kwa sababu nyingine, lakini kwa sababu waliungana na watu ambao madhabahu yao ni machafu. So the moment you associate yourself with the people who does not have regard to the altar, they will destroy you. Number two, the places you go, sehemu ambayo utaenda, kama zile sehemu unaenda asimtukuzi Mungu, zitaharibu madhabahu yako. Amen. Ndio maana hatuwezi kutoka hapa tuingie baa. Niliona mjinga mwingine, let me use that word for today. Mjinga mwingine was a church member in our church. Alafu anatoka tu hapa anaenda hapa kwa bar. Lakini anasema nakunywa soda, sikunywi pombe. Huyu katika Biblia anaitwa mjinga, ndio Paulo anasema Wagalatia wapumbavu. Nani ametoroka? Unatoka kwa madhabahu unaenda kwa baa, alafu unasema mimi sikunywi pombe, ni soda tu. It's okay, unakunywa soda, but you have defiled your altar. Are you here, somebody? You have defiled your altar.
Yes.
Hatuwezi kutoka toka hapa tukatoka kwa shetani. Hapana, we are dividing, we are killing our altars. Amen. Are you understanding what I'm talking about?
Amen.
So the places that you go, jichunge sana unaendanga wapi. Hii miguu yako hii. Na ndio Biblia inasema ya kwamba God will order our steps. Kwa sababu kuna sehemu hataki twende. Am I talking to somebody? God will order our steps.
Yes.
Maana kuna sehemu ambao hataki twende. Siku moja Nilikuwa kijana kijana, nilikuwa Nairobi, na tulikuwa na watu ambao tulikuwa marafiki na wao, na wengine walikuwa wameokoka na wengine hawako wameokoka. So wale watu ilikuwa ni group kama ya watu sita. So wale watu sita wakasema, kwa sababu sisi hatukuwa na kazi na vijana vijana hatukuwa na kazi, tulikuwa kama vijana watatu ama wanne hapo, na kulikuwa na wazee na wamama ambao wana pesa. Wakasema wanataka kwenda kutununulia nyama. So mimi sijui tunaenda wapi, tukaenda tukanunuliwa nyama, kumbe tumepelekwa kwa baa. Amen. Tulipotoka hapo nikachemuka, nikawatetesha, na nikawaambia msiwahi nipigia simu tena, nasitaki kuongea na nyinyi tena. Wananiuliza, lakini hatukunywa pombe, ni nyama tu. Nikawaambia hapana, hata kwenda kwa bar is illegal for me. Am I talking to somebody? The places you go, be very very careful. Unaweza kuwa hautafanya dhambi na hakuna kitu kibaya utafanya, lakini kwa sababu ya kukanyaga kwa madhabahu ya mashetani, you defile your altar. Number 3, lack of spiritual conscience, spiritual alertness. Kuna watu kanisani hawasikii ile kamshtuko. Amen. Hawasikiangi hiyo kamshtuko ya kiroho kama ninaenda vibaya. Wanaweza ingizwa tu kama kondoo anaenda kuchinjwa tu. Waende mpaka wakachinjwe. Hawasikii. Amen. Are you here somebody? Lack of spiritual conscience ama spiritual alertness. Kuna mama alikuja hapa last 5 years na alikuwa amerogwa. Nimeongea hii mambo yake hapo mara nyingi, kwa hivyo si mara yangu ya kwanza kuongea. Alikuwa amerogwa, alikuwa ametumiwa mauvimbe katika sehemu yake ya siri, na ile mauvimbe imeanza kuwa makubwa sana. Basi tukaongea na yeye. Wakati huo nilikuwa nafanya tu deliverance on Sunday, hatukuwa na Saturday. Kwa hivyo nikaongea na yeye, akanipigia simu. Akaniambia, mtu wa Mungu, mimi nataka uniombee. Niko na hii na hii. Na Mungu akaniambia hiyo ni uchawi. Na huyo mama akija kanisani atakombolewa. Amen. Akarudi tena akanipigia simu asubuhi. Akaniambia ninakuja on Sunday. Basi tukikaa kaa, akanitumia message hapa saa 3. Akaniambia, oh, pole pastor, sitameki kukuja kwa sababu nilikuwa najiandaa kuja kwa kanisa, lakini watu wa kwetu wamenitembelea. Amen. Mimi nikamwambia ni sawa, si maisha ni yako, maisha ni yako, kila mtu ana maisha yake.
Amen.
Jioni nikirudi Nairobi, kwa sababu nilikuwa namaliza ibada ninarudi the same day. Nikirudi Nairobi, nikaangalia kwa Facebook yake, watu wameanza kuandika rest in peace. Ati hiyo siku tu amekufa. Ile kitu kumbe sijui ilitoka namna gani, ikaanza kuwa kubwa, ikakuwa kubwa, ikakuwa kubwa, kabla hajaenda hospitali akakufa. Lack of spiritual alertness. Kuna watu wanaingizwa mpaka wanaingizwa kwa shimo ya shetani na hawastuki. Amen. Na kuombea neema hii, huwa unastuka katika jina la Yesu.
Amen.
Na kuombea katika jina la Yesu ya kwamba utakuwa alert in the spiritual realm in Jesus name.
Amen. Amen.
Kuna kitu tu itakuweka shauku ndani yako.
Amen.
Kuna kitu tu itakustua katika roho yako. Are you here somebody?
Amen. Yes.
Siku moja tuliletewa vitu nzuri na watu wengine mahali. Alafu sasa nilikuwa na pastor, huyu pastor wetu tu na mke wake. Akaniambia, pastor, hizi vitu ni nzuri lakini usikule. Amen. Eh? Na mimi nikachukua nikabariki mtu mwingine. Nikasema that is very good. Afadhali nisikule kwa sababu ningekula zilikuwa za kupika of course. Sababu ningeenda kupika maybe anaweza kuwa kuna kitu kimefanya asituke hivi. Amen. Kuna watu tu hata ukiletewa sweet na devil worship unakula because you don't have spiritual alertness. Amen. Kuna watu tu sio pesa zote unaletewa ni pesa nzuri. Hata hii madhabahu sio pesa yote ilikuwa inawekwa hapa, hata ile inawekwa hapa leo, wacha siku nyingine leo hii bado kuna watu wametumwa walete vitu hapa ya kuharibu madhabahu. Are you here somebody? Watu wanashika kwa namna gani? Wanashika kwa namna hiyo. Mtu anakuletea nguo, wewe unachukua unavaa. Mtu anakupatia pesa, wewe unafikiri ni pesa. Mtu anakupatia chakula, unafikiri ni chakula tu, unaingia ukule. Na sio zote mbaya, kuna wale wana roho nzuri, lakini kuna wale wana mashetani. Unahitaji kitu inaitwa spiritual alertness. Oh, pokea hiyo neema katika jina la Yesu.
I receive.
Nilikuwa siku moja hapa kwa barabara nikingojea gari ya kwenda Nairobi. Kukakuja gari nzuri sana, ilikuwa like sio Prado lakini hiyo muundo hiyo level, magari iko na level, hiyo level. Huyo mtu akakuja akasimama. Ananiambia unaenda Nairobi, si tuingie twende. Nikasikia roho imeniambia usiingie. Naongea kuhusu spiritual alertness.
Amen. Nilienda Emali nikakuta amebingirika hapo, amegonga mwingine, walikuwa wawili, Prado mbili, hizi gari za kuuza. Of course sio zao, ilikuwa gari za kuuza. Nikakuta wote wameishia pale Emali. Spiritual alertness. Unaweza ingiza madhabahu yako uchafu kwa sababu ya kutokuwa na alertness ya kiroho. Amen. Oh, pokea neema katika jina la Yesu.
I receive.
Kuanzia leo ninakuweka a spiritual gadget in your spirit. Itakuwa ina sense wakati mambo sio mazuri. Nasema itakuwa ina sense wakati mambo sio mazuri.
Amen. Amen.
Haleluya. Jana nilikuwa naombea mtu hapa akaniambia nina sense spirit yangu iko under attack.
Amen.
Hajapigwa na mtu, hajagongwa na mawe na mtu, lakini ana sense spirit yake it is under attack. Ukifika hiyo level unakuwa uko mbele sana. Nasema unakuwa mbele sana kuliko kuja tu kuatakiwa 100% na kuombea receive spiritual alertness in the name of Jesus.
Amen. Amen. I receive. Amen.
Number 4, lack of spiritual flexibility. You're not flexible in matters of the spirit. Hiyo inaweza kuua madhabahu yako. Sometimes Mungu anaweza kuja hapa. Wacha nipeane tu mfano maybe wa sadaka. Ulikuwa maybe na 2,000 na ulikuwa umecalculate vizuri ya kwamba unatoa 1,000. Na Mungu akuja aseme tushatoa sadaka, lakini aseme kuna kitu kingine anataka kufanyiwa hapa kwa madhabahu. But because you are not spiritual flexible, uingiane na Mungu, madhabahu yako inakuzuia Mungu asikutembelee. Am I talking to somebody? Can I give you a revelation somewhere? Ile sadaka huwa unatoa inaguzanga Mungu ni ile huwa unatoa ikiwa hauko umeipangia. Are you here somebody? Ile hauko umefanya nini? Hiyo umepangia, hiyo ni is a normal offering. Lakini ile huko umepangia, ile ambayo kabisa ndani yako huko na mpango huo, hiyo unasema unatoa ukiwa hauko kwa mpango, hiyo ndio inaendaka kwa Mungu direct. Pokea revelation.
I receive.
Are you here somebody? Jana kulikuja mama hapa, mimi sikuwa nataka kumpatia sadaka, lakini Mungu akaniambia, imagine huyu mama ako na nywele hii, imagine angekuwa ni mama yako, ungemwacha hivyo.
Yes.
That is the word I had on the altar.
Amen.
Imagine huyu ni mama yako mzazi, maana unaona ako na watoto na nywele yake iko hivi, ungemwacha hivyo? Nikasema hapana. Nikaambiwa sasa mfanyie vile ungefanyia mama yako. So I gave her 1000.
Amen.
Amen. Aende akatengeneza nini?
Amen.
Katengeneza nywele. Kulikuwa na wengine ambao pia nywele zao hazikuwa nzuri. Nikasema wale wengine wako hapa na wanataka kutengeneza nywele, nitawalipia. Ni kitu haikuwa nimepanga.
Amen.
Hiyo ndio iliguza Mungu.
Amen.
Are you getting what I'm talking about?
Hallelujah. Yes.
Because of spiritual flexibility, I was flexible to obey the voice of God.
Uh-huh.
Ningesema tu ile nilikuwa nimepanga kutoa ndio nitatoa, full stop, sitoi ingine, na nywele ni zao. After all, wana uume zao na wana kazi zao, waende wakafanyiwa na watu wa kwao. Amen. But spiritual flexibility, na hiyo ndio huwa inafanya tunatumiwa na Jehova.
Amen.
Maana utakuwa ukienda hivi, Mungu akwambia hapana, geuka, enda hivi.
Amen. Hallelujah.
Sijui kama nasaidia mtu hapa leo.
Yes.
Ah, my God, are you connected?
Yes.
Spiritual what?
Flexibility.
Flexibility. Flexibility. Kuna watu wako hapa, Mungu hawezi kuwapindua muende vile anataka, kwa sababu madhabahu yenu iko na ugumu, iko na ugumu kabisa. You cannot change what you plan to do. Amen. Na kwa hivyo itakuharibu madhabahu yako, maana Mungu atakuwa anataka kukusave, Mungu atakuwa anataka kukubariki, Mungu atakuwa anataka kukuinua, lakini hakuna vile unaweza inulika, maana hauna spiritual flexibility. Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Are you here somebody?
Amen.
Naongea vitu ambao vinaweza haribu madhabahu yako. Lack of obeying God's words and God's instructions inaweza haribu madhabahu yako. Number 6, lack of proper sacrifice on the altar inaweza haribu madhabahu yako. Number 5, nimesema lack of obeying God's words and instructions. You need an instructor. Kila madhabahu iko na instructions. Kwa hivyo kama madhabahu yako itakuwa in proper way, lazima kuwe kuna instructions.
Amen.
Number 7, when gifts of power, revelation of gifts, prophecy, divine manifestations means nothing to you. When gifts of power, revelation of gifts, divine manifestations, means nothing to you. Nimekuja kurealize sana watu wanakaa sana makanisa ambao Mungu anatembea sana, at the end of it wana miss the blessings. Kama they will not be careful na watafundishwa mambo kama haya, they will miss. Wanafika mahali wanazoea mtumishi wa Mungu kabisa, wanafika mahali wanazoea kile kinatendeka hapo. After all ni prophecy, after all ni deliverance, watu walipona, so what? After all si Mungu tu alitembea, watu walijazwa na Roho. Hawana ile kustuka. Siku ile utaona Mungu amefanya kitu, kitu ya kwanza ni akushtue, that power ikushtue. Amen.
Amen.
Siku ile utaona Mungu anatenda kitu tu, uone hiyo si nguvu ya Mungu ya mtu, hiyo sio uwezo wa mtu, hiyo sio akili za mtu, haki huyo ni Mungu. Kama hiyo kitu haitakuwa inakurudisha rudisha kwa Mungu, then you are in the wrong place.
Amen.
Kama that miracle haitakuwa inakurudisha rudisha kwa Mungu, then you are totally in the wrong place. Are you here somebody? Kwa hivyo ukitaka kujua kwamba madhabahu yako imekufa, ni wakati Mungu anafanya kazi, huoni kama ni kitu, au feel kama ni kitu, huoni kama that supernatural power, it is not helping you.
Yes.
Unajua kuna watu wangeona hiyo tu peke yake, maisha yao ingebadilika. Kuna kanisa tu najua iko mahali ikaona tu one deliverance, sio mbili, just one deliverance, only one, maisha yao watu ingebadilika kabisa. Kwa hivyo wale watu huwa wanakaa na watumishi wa Mungu wanaingia na don't care spirit, wanafika mahali wanaanza kuona ni kawaida. Wale watu ambao wanakaa kwa huduma ambao Mungu anaongea, Mungu ananena, revelation zinaachiliwa, unakuta ya kwamba wanaanza kuzoea. Are you here somebody? Na ndio Paulo aliwakemea vikali sana, akawaambia mlianza na roho, mlipokuja kwa kanisa yangu mlikuwa ndani ya roho kabisa. Mungu alikuwa akitenda kitu mnafeel. Mungu alikuwa akifungua mtu mnafeel. Mungu alikuwa akiponya mtu mnafeel. Saa hii kwa nini mnakubali kumalizia na mwili? Maana walifika mahali wakakuwa ni watu wa kawaida. Mungu afanye asifanye, they don't care. Na nimekuja kurealize wale watu wanatembea na wapako mafuta sana, kama hawatakuwa careful, wanaondoka pale bila kitu, wanaondoka pale bila baraka, wanaondoka pale bila muujiza. Amen. Can I talk to somebody?
Amen.
It's my prayer, siku ile tutaachana, utaenda na kisemo ya hii mafuta, utaenda na baraka za hii madhabahu.
Yes. Aha. Amen.
Are you here somebody?
Amen. Oh yes.
It's my prayer, siku ile sitakuwa karibu na wewe. Watu watakuangalia na waone Meshack ndani yako, waone mafuta ya mtumishi wa Mungu ndani yako.
Aha. Amen. Amen.
Receive this anointing in Jesus name.
I receive it.
Na ndio unaona watoto wa wachungaji wengi wao kama hawatapata foundation teachings kama hizi, huwa they don't inherit that anointing at all. Because wow, they don't differentiate the man of God and their father. Utakuta watu wa wachungaji kama hawatapata mafundisho kama hawa, hawatapata ile mafuta because they cannot differentiate my husband and the anointed man of God. Ninakuomba katika jina la Yesu, tukikutana na wewe uwe able to differentiate the anointing in me and the Meshack you know. Oh my God, are you here somebody?
Hallelujah. Yes.
Because hiyo kudifferentiate ndio itakusaidia. Kuna vitu vingine utaogopa kufanya nikiwa anointed, nikiwa under the garment of anointing. Na kuna sometimes utasense hapa ni kama tunakula pamoja tu, amen. Hapa ni kama navua viatu vyake, natengeneza socks zake tu, amen.
Amen.
Na kuombea katika jina la Yesu ya kwamba madhabahu yako haitaharibiwa in Jesus name.
Amen.
Oh, receive this grace in Jesus name.
Amen. I receive it.
Hallelujah. Na nimalizie na kitabu kile cha First Kings 18:30.
Amen.
Ogopa Mungu wakati anafanya kazi. Mimi hakuna kitu inanishtuanga kama hiyo. Hakuna kitu inanishtuanga kama hiyo. Kuona Mungu anafanya kazi, ati mtu ameponywa, ati mtu anatestify. Oh, hiyo kitu kuna kitu Mungu aliweka ndani yangu, kanastukanga bure tu, kanastuka. Mimi nikiona mhubiri mahali anatumiwa na Mungu, kuna kakitu kanastuka. Huwa ninasema kama huyu Mungu anaweza fanyia huyu mtu kitu, kwa nini asinifanyie mimi saa hii? Amen. Na watu wengi sana wakati Mungu, let me tell you, the power that casts a demon is the same same power that commands blessing.
Amen.
Oh my God. Do you understand what I'm talking about?
Hallelujah.
The power that heals.
Yes.
Zile nguvu tu katika hii madhabahu za kuponya ndizo nguvu za kukupatia kazi. Ndio nguvu, hakuna nguvu tofauti ati unajua hii nguvu ni ya kuponya.
Amen.
Sasa huyo pastor hana nguvu ya kutubariki. The same same power ambao anointing ni anointing. Ile mafuta inapika chips, ndio tu itapika chapati, ndio itapika sukuma, ndio itakaanga githeri. Yote ni mafuta. Ay, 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 ay.
Amen.
Can I talk to somebody?
Hallelujah. Yes.
What you need is on this altar is you to make use of it in Jesus' name.
Amen. Hallelujah.
Chochote unahitaji, hii mafuta ndio itakusaidia. Are you here, somebody?
Aha.
Do you know casting demon inatumia hata more anointing than blessing somebody?
Yes.
Kwa sababu blessing somebody haihitaji kutumia nguvu nyingi, ni kusema tu pokea baraka, na hiyo maisha inabadilika.
Amen. I receive. Amen.
Pokea muujiza wako, na hiyo tu inatendeka.
I receive. Amen.
Pokea breakthrough yako, na hiyo inatendeka.
I receive. Amen.
Pokea anga kubwa, pokea kipawa cha kuhubiri, pokea kipawa cha kufanya deliverance, pokea kipawa cha kutabiri, pokea baraka ya biashara, pokea baraka ya ndoa.
I receive.
Oh my God, the way you are receiving is like, oh my God. Are you here, somebody?
Yes.
Somebody say, I receive.
I receive.
Ndio maana kuna watu wanatuwatch mbali sana, huwa wanapokea zaidi ya wale wako church, maana wao wamefungua mioyo yao kabisa and they take it. Amen.
Amen.
Tumalizie na First Kings 18:30.
Basi Eliya akawaambia watu, songeeni karibu nami.
Aha. Aha. Aha.
Wao wakamkaribia.
Aha.
Kisha Eliya akaijenga upya madhabahu ya Mwenyezi Mungu iliyokuwa imebomolewa.
Aha. Aha. Sikia, sikia. This man knew. Hata tukaita Mungu namna gani, he will never come unless we repair the altar. Amen. Alijua kabisa. Akajua hata tukashindi, alijua yeye ni nabii. Unajua Elijah anaitwa the prophet of wind. Nabii wa upepo. Alikuwa nabii wa upepo. He could disappear and appear anywhere. Amen. Ungemtafuta hapa, ungetembea na yeye leo, kesho aende. He is called the prophet of wind. Ilihubiri hapa ministers of what?
Wait.
Nilikuwa nimetoa hiyo message kwa case study ya Elijah. So he knew, hata kama he is the prophet of wind na anasikianga Mungu vizuri, kama moto itakuja kwa madhabahu, we must repair the altar because the altar was destroyed. Watu wengine wako hapa, kama Mungu atakuja kwako, you must repair the altar. Akaanza kutengeneza madhabahu tena, madhabahu iliyokuwa imeharibiwa. Madhabahu ikiharibiwa, Mungu hakuji. Mungu anakujaga madhabahu wakati imetengenezwa. Amen. Ni maombi yangu ya kwamba hizo vitu nimekunenea na zingine Mungu atakusaidia.
Amen.
Utachukua ule ujumbe na uende utafakari wewe mwenyewe na upime. Unajua wakati Paulo alikuwa anahubiria Wakorintho, walikuwa na uwezo wa kwenda kukaa na waangalie scriptures na wanazisoma vizuri. Ndio huwa anapenda wale watu wanakujaga na vitabu kanisani na wanaandika, maana wanaweza enda waangalie hiyo scripture vile amesema na hizo vitu alikuwa anasema kama truly zinaenda na scriptures. Amen. So it's my prayer kwamba utaenda ukae chini uangalie na uanze kujitengenezea madhabahu yako, maana nimeona umekuja hapa miaka mingi ukiwacha baraka zako hapa. Hapa kuna manyumba ijawahi chukuliwa, kuna maharusi tu iko hapa, kuna mashamba iko hapa, kuna breakthroughs iko hapa, hazijawahi pata mwenyewe, maana wenyewe hawako tayari. You must prepare yourself for you to receive a miracle of God. Simama na miguu yako, nataka uombe dakika moja.
Amen.
God bless you so much our viewers. Kumbuka tunakuja kwako tena saa 6 na kuendelea. Neema ya Bwana ikutoshe. 0723 365 099. Hiyo ndio tu namba yangu, unaweza piga simu baadaye tuambie vile unatupata na vile tumekuwa kwa msaada kwako, na pia unaweza tumia hiyo namba kutuma sadaka zako, fungu lako la 10. Mungu atakubariki. God bless you in Jesus name. Put your hands together. Appreciate our viewers all over the world.
Life is a battlefield and humanity is on a constant fight with evil forces. These forces have manipulated and caused great suffering to many people. Many are oppressed, depressed, possessed, suppressed, embarrassed, tormented, and humiliated by the forces of darkness in their lives. However, there is a higher power that delivers those in captivity. Your Deliverance is Today by Apostle Meshack Kiilu is a book that guides you through the steps of unshackling yourself from the chains of the devil. The chapter by chapter revelation of evil schemes and how to use the power of Christ to be set free Is a crucial resource in your spiritual library. Apostle Meshack Kiilu, the author of this book, Your Deliverance is Today, is the overseer and founder of King's Love Ministry. He ministers in revival meetings, conferences, and international gatherings. He is available for prayers, counseling, and mentorship. Reach him today through 0723 365 099, 0723 365 099, or email him meshackiilu@gmail.com. Witchcraft is the greatest weapon the devil is using to fight humanity. He does this through stealing, killing, and destroying destinies caged by demonic forces. Apostle Meshack Kiilu has exposed various types of witchcraft in this book, Breaking Powers of Witchcraft, and outlined ways on how to overcome them by the power of the Holy Spirit. Apostle Meshack Kiilu is the overseer and founder of King's Love Ministry, a vibrant ministry in Kenya operating miracles, signs, and wonders. He is resourceful in revival meetings, spiritual conferences, and international gatherings with an outstanding grace of healing and deliverance. Get this book, Breaking Powers of Witchcraft, and experience a mighty power of God delivering you, healing you, and restoring your life from the snares of the devil in Jesus' name. Order it through 0723 365 099 at 700 shillings only. Generational success, just like generational curses, has a footing on what was done by our forefathers or what we are doing now. It is basically a spiritual entity that trickles down to generations and depends on the personalities and choices made at the moment. Spiritual content author Apostle Meshack Kiilu has outlined characters that carry anointing from generation to generation in this book that opens up your mind on the areas that define an anointed posterity, how to nurture and protect this essential attribute for generations ahead, and more spiritual insight on anointing. Get this book today and make an anointed generational difference backed up with spiritual knowledge of what God has planned for you and your lineage. Apostle Meshack Kiilu is a renowned minister, overseer, and founder of King's Love Ministry. He is actively involved in revival meetings, conferences, and international gatherings of healing and deliverance. You can reach him through 0723 365 099, 0723 365 099, or email him meshackiilu@gmail.com.